Unajua, sitaki nilizungumzie swala la Feisal, umesikia ndugu yangu? Kwa sababu kwanza Feisal alivyokuwa ameondoka kutoka maana yake Zanzibar kuja huko, hakuna mbadala maana yake wa kulishirikisha shirikisho kwa upande wake. Sijui umenifahamu vizuri eh?
Kwa hiyo hakuwashirikisha hata nyinyi wakati anakuja huko.
Maana yake nilichokuwa nazungumza kwamba hakuna mbadala maana yake huko alikokuwa kaenda, kwa sababu kila kilichokuwa kinaendelea huko naamini TFF wanafahamu vizuri katika usimamizi wa kanuni na sheria. Kila mtu anatizama kwa upande wake. Kwa hiyo mimi nahisi bora ni kumtafuta mwenyewe rais ukamsikiliza, anaweza kuzungumza chochote.
Na nyinyi labda huko ameisha kuja kwenu hata kuomba msaada katika hili, maana tunaona anapambana mwenyewe lakini bado mafanikio ni
Sijasikia, actually sijasikia kama mjumbe wa kamati ya utendaji kama Feisal baada ya tukio lilokuwa limetokea ameripoti ofisini kama ofisi ama kama wajumbe wa kamati ya utendaji, manake shirikisho linasimamiwa na wajumbe wa kamati tendaji. Kwa hiyo kwa upande wa hilo, kama ni wajumbe wa kamati tendaji, actually hatujapata hizo taarifa za kuona kwamba Feisal amefika pale ofisi za ZFF kuomba msaada, kuona ni namna gani anaweza akapata haki yake kutokana na mazingira yaliyojitokeza kati ya yeye na Yanga.
katika hali ya kawaida yeye ni mchezaji na nyumbani huko ni Zanzibar. Hili sakata lake linakuwa zito. ZFF hamuoni kama kuna haja sasa nyinyi nao kutia mguu, pengine kuzungumza na TFF kuangalia taratibu gani ambazo zitakuwa rafiki kuweza kumsaidia kijana huyu?
Unajua jambo lolote la kisheria usimamizi wake ni masuala ya kisheria. Kama kuna jambo ambalo limefanyika kimkataba na kisheria, kwa hiyo hata kama litakuwa, manake njia rahisi ya kuweza kumsaidia Feisal ambayo TFF waliizungumzia, maanake sidhani kama TFF wametengeneza mazingira ya kumuonea Feisal katika maamuzi walioyatoa awali. Bila shaka waliangalia pande zote mbili za mlalamikaji na mlalamikiwa, na walipoangalia pande zote mbili wakafika pahala wakaona bado kuna haja Feisal kurudi kwenye klabu ya Yanga. Hayo ni maelekezo yametoka TFF, hayakuibuka. Sasa swala la TF na swala la Feisal na klabu ya Yanga, imani yangu mimi binafsi inahitajika kuendelea kubakia kwenye ule msimamo wa Feisal na Yanga, ndio solution inaweza ikapatikana kwa kiasi chote. Lakini sidhani kama Feisal na Yanga wamekaa meza moja ili kuwarahisishia TFF kutokana na kile ambacho kinatakikana Feisal anakihitaji kutoka upande wa Yanga.
Sasa Feisal ndo hataki, anataka avunje mkataba lakini hajataka kurudi Yanga.
Sasa unasikia ndugu yangu, swala la kuwa hautaki huyu anataka ni mambo ambayo yapo katika utaratibu wa kisheria yanakuwa ni magumu. Lazima mkae sehemu moja, mtengeneze mazingira ya pamoja ili kupata foundation ya kile ambacho kinahitajika kwa pande yoyote moja wapo kati yao. Sasa kama huyu anataka huyu hataki, unategemea solution unaipata wapi katika mazingira hayo? Lazima kutengenezwa mazingira ya maridhiano ili ionekane kitu gani ambacho kinahitajika. Sasa hapo imekuwa sasa si swala la TFF, si swala la ZFF, ni swala la ambalo mimi ninaloliona ni Feisal na Yanga, ili kazi yake iwe rahisi, kazi yao iwe rahisi kwa pamoja.
Sasa nyinyi hamumshauri hata kama kaka zake, hata mbali na kuwa kama shirikisho.
Unampata wapi katika mazingira hali ya kawaida wakati kuna watu wanamsimamia? Mimi mmojawapo nimejaribu kuzungumza na miongoni mwa watu wake wa karibu na nikamshauri, hebu mshauri Feisal kama ni mtu wako wa karibu, atengeneze communication nzuri kwa wewe mwenyewe binafsi, uweze kuona kwamba huyu mtu anakaa na Yanga, iwe hataki, sawa, likubalike kwamba hataki. Hakuna kulazimishana kitu ambacho ukisema mimi sitaki katika mtazamo wa hali ya kawaida. Ukisema kitu mimi sitaki na automatically hutaki, huwezi kulazimishwa kibinadamu, manake anayekataa ni binadamu, anayekubali ni binadamu, si mnyama kwamba akilikataa utampiga, utamchapua kwa bakora, atafanya kile ambacho wewe unakihitaji. Na huyo mnyama inafika siku anaweza kukukatalia na akakufanyia vitendo vya kinyama hujawahi kuvitegemea katika maisha yako. Sasa kama binadamu sote tumeumbwa na akili, tunafanya kazi katika mazingira ya kufanya kazi kwa miongozo na maelekezo, hususan mpira. Mpira una taratibu zake, mpira hauna Taratibu za kihuni kama zilizokuwa ziko hapo, watu zamani unacheza tu, mtu kachukua kaondoka kaamua alichofanya, na ndio maana shida inapatikana hapo katikati. Lakini nimejaribu kuzungumza na mtu wake wa karibu, at least ampe ushauri utakaomtengenezea maslahi yake yeye mwenyewe binafsi pamoja na familia yake. Hii huyu kavuta, hii kavuta, mwisho wa siku kila mmoja atachanika kwa upande wake, faida iko wapi? Lakini ni kufuata utaratibu. Jambo lolote linahitaji utaratibu. Hakuna jambo lisokuwa na utaratibu ulimwenguni kokote. Bahati nzuri Yanga wamezungumza, wamesema vitu vizuri tu, aje tukae meza moja, kwa sababu wanajua sisi tunachokizungumza si kwamba tunamuonea, lakini utaratibu haukufuatwa. Au vipi?
Do.
Sijui kama Yanga kuna vitu wanamuonea. Sina uhakika sana, siwezi kulisemea kwa sababu ni jambo la ndani ambalo wenyewe wanajua wenyewe katika utaratibu wa maisha yao. Lakini pia kuwa ameshasema aje tukae juu yazungumze, hutaki kwenda kukaa na upande wa pili. Wewe unakwenda na upande mwingine na wewe unakwenda na upande mwingine, hakuna solution. Sidhani kama TFF wanawezekana wakawa na vitu vikawa viko tofauti zaidi ya kutaka kulazimisha kakae meza moja. Sijui, sina uhakika sana. Hata sisi tuliingilie kati kama ZFF kwa ajili ya kumsaidia Feisal kwenye hilo, lakini utaratibu bado utakuwa na sisi unatuelekeza utaratibu ni huu. Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tutampa utaratibu, fuata utaratibu huu ili upate solution. Sasa hutaki, matarajio yako nini?
Do.
Pia wakati amerudi kwenye ile club, si mkataba wake unazungumza? Engeenda akakaa pale akaona mwenyewe tu, akaonyesha mazingira ambayo yanakwenda tofauti na ule utaratibu wa kimkataba wake. Bila shaka pengine Yanga ingeshindwana akasema huyu kwa mazingira haya na mazingira ya kimkataba, kwa nini tunaendelea kupambana naye kwenye mazingira vitu kwa namna kama hivi? Sasa shirikisho linalosimamia mpira limeshatoa maelekezo ya awali hukutekeleza. Si hata yale maelekezo ya awali ya TFF yaliyokuwa yamesimamiwa kupitia kwenye vile vyombo vyake husika, si wataona huyu mtu ametudharau na sisi.